Mpenzi wangu mimi hata sielewi. Yaani mimi ananichanganya. Ila nikisukaga nywele nzuri tu anazishikashika, zikianza kuchoka unamuona kama simuelewi azishiki tena. Kwa yaani simuelewi kwa anapenda new hair.
Wako nani sasa?
Who are you seeing right now?
Mpenzi wangu anaitwa Cray.
Nani?
Anaitwa Cray.
Cray. Lakini posting zile zimepotea siku hizi, sio kama zamani.
Ah, zitarudi kwa sababu umeziomba. Kwa sababu unazihitaji. Na hisi nawakera, kumbe hazikeleki.
Hivi huwaga mnapeana likizo na mpenzi wako kuna sometimes eh?
Yes, ni kitu ambacho hata mpenzi mwingine angejifunza. Likizo ni muhimu kwa wapendanao kwa sababu kuchokana kupo. Wewe mwenyewe usikula marage utajamba kinoma. Kila siku. Yaani wewe ni nganga grrr.
Hii huwa na utaratibu wa kupeleka saluni mara moja moja.
Wow, Cray ni mwanaume ambaye ningesema Mungu amembariki, ni bilionea, ni ana very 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 care, spoilness ile anaweza kunispoil akanipa chochote. Mimi nisha date na watu sijatoa hata ua la St. Peter zile usiku. Unayajua.
Sijamsikia Suzi jamani, atuambie chochote. Kama ulivyosema anapenda kucheka, angecheka.
Yaani boss cheka tu Suzi kama kuongea utaki.
Atuambie chochote.
Basi cheka. Basi cheka.
Nashukuru sana waandishi kwa kuja, kwa kufika. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu. Ndio.
Kama mzazi.
Ila umesema
Ni ndugu baba mmoja ama kuna baba mwingine wa Myra?
yupo.
Yupo. Labda kama hapo tuseme sasa baba ndo mmoja hivi.
Baba mzazi ni mmoja, lakini Myra sio mtoto ambaye hana baba.
Okay, tustick kwa baba mzazi. Baba mzazi ana mtoto mwingine. Hao una cooperation labda wakija kupendana baadaye ndugu kwa ndugu.
Mzuri. Watoto? Mbona Fancy na mdogo wake wanapendana pambe? Wapendane wao, sio mimi. Yaani ndio tofauti. Yaani hiyo itakuwa ni mambo ya moyo wa Myra na wa mdogo wake, sio moyo wa mama Myra na wa ule mtoto au wa Mojei na wa mwanangu. Ah, mimi anihusu. Mami,
Una jealous moja kuja kuzaa sehemu nyingine.
Nijilasike vipi na niko siko naye? Sema tu nilishituka. Mapema hivi. Huyu hajafikisha, yaani kuna hali moja ukizaa na mtu bana tukienda ukweli hata juzi Esma kashtuka bana. Ah, nyinyi mnajua nyinyi. Pigwa na butwa hisa, unaona imejaa maji, una dive tu. Wa wa wa. Unasema ah, kiki ndo kashazaa mtoto mwingine. So my dear, ni situation ambayo kwamba ukishazaa na mtu unajicommit ni wa kwangu, baba mtoto wangu, lakini kukubali ni baba mtoto wa mtoto mwingine. Na wewe ni mama sasa wa kambo wa mtoto mwingine. Huyu na yeye tena akubali ni baba wa kambo huyu mwanae baba mwingine.
Okay, Gigi umefunguliwa na
Gigi, unatamani kuzaa na Cray?
Na itafuta yani paka kuna muda nimeenda kuuliza hospitali kwani kuna shida gani?
Au shiki mimba.
Ya kwa kipindi cha muda mfupi, lakini nilipata miscarriage ya Clay mara mwisho mimba yake.
So ulishe kumuuliza Cray labda na mtoto mwingine nje na wewe?
Hana atatoa wapi?
Hana.
Clay katoka China, mimi ndo namjua.
okay. Na swali la kwanza kutoka kwa I mean inahusiana na Clay. Clay ni mshikaji ambaye kwa story ambazo nimezisikia alikuwa anafanya biashara Mwenge.
Clayton ka trend.
Lakini baada ya kuanza kudate na wewe mtaji kama ukashuka na familia ina mind ama familia ya mpenzi wako haikutaki wewe.
Cray huyo sasa. Kama ngoja kwanza.
Kwa hiyo wewe una force na familia imekuwa ikimuita kwenye kikao kwenda kujielezea imekuwaje kwako, amekuwa hatokei.
Mimi ndo nimekutana na Clay. Stori za kweli hao. Wewe hizi story unazijua? Kwani umezisikia wapi?
Nimeambiwa na ndugu yake na Clay.
Ndugu yake na Clay, okay, ngoja nikwambie kitu, ndugu, rafiki, watu wa karibu wote wanabaki kuwa tu wapenzi watazamaji. Naweza nikasema Clay hajawahi kufanya biashara Mwenge. Hajawahi kuwa na biashara Mwenge. Clay ashawahi kuwa na brand yake ya nguo. Inaitwa Street Code, na alikuwa anauza kwa wanafunzi wa chuo mostly, hakuwahi kufungua duka. Nimekutana naye mimi hapa mtandaoni, nimempenda dada yako, nikasema na DM ngwa. Nikaona nime DM, lakini end of the day mwanaume pia alikuwa na interest zake, akanipenda pia, tukapendana. Mama yake au familia yake niko acceptable, nahusika nao kwenye kila engo. Naongea na mama yake muda wote, na ni mahusiano yangu ya kwanza kusema nimefeel tofauti na nilikopitaga. Hajabase kwenye kupostiana, kutrendishana, kusaidiana kazi, sijui nipostie nyimbo yangu, sijui na kipindi leo msanii kaja nipostie kapo imeingia kwenye kipindi. So it's like for the sake of him, hiyo wewe uliosikia hiyo ndugu yangu uongo, afu amekuchota kinoma noma.
Yaani wamekuongopea mpaka nakuonea huruma. Hey, wewe una ule wasikiliza. Wewe mjinga wewe.
Okay, tukirudi BASATA wamekufungulia na show yako ya kwanza inaenda kufanyika Jumamosi Zanzibar kwenye show ya Zuchu.
Yes.
Kitu gani ambacho sasa hivi unakichukua tahadhari kisije kikatokea kama ilivyotokea kwenye show iliyopita?
Mavazi tu, mavazi tu. Mavazi, mavazi, mavazi. Jibu ni mavazi.
Mavazi ya safari yatakuwaje? Dira, kwa sababu tunaenda Zanzibar.
Nilipanda na dila hiyo siku nilofungiwa. Kwa hamna utofauti. Wewe usijali. Sema tu ni mavazi in general. Nitakuwa makini kwenye rangi, mavazi, uvaaji na ubunifu. Kwa sababu hata wakati nafungiwa sikuwa naenda kujua nafungiwa muda huu. Nilikuwa kwenye creativity, kwenye ubunifu, kwenye sanaa, kwenye kujiongeza, kwenye kuwa oi, BASATA.
Okay.
Gigi, tumesikia unakuja na documentary yako.
Hapana.
Tunataka kusikia ni maisha yako, I think, na yatamhusisha pia mzazi mwenzako Mojay nazungumzia, na itatoka lini?
Afu bana nyinyi bana mmoja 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 mzazi mwenzangu, kwa mimi ndo nimezaa. Mbona watu wamezaa, wamezaa paka wamezalishana wakazaa tena wakazaliana wakazaa tena wamezalishana. Yaani mimi nazaa na yule kazaa. Mbona mimi mnanifanyia hivyo?
Wakatuambia kuhusiana na documentary yako.
Sawa, document ongee moja moja. Document inakuja haijaisha.
Je, huwezi kumkwepa. Mkwepaje?
Sijawahi kumkwepa, ni baba mtoto wangu ana nafasi yake kwenye maisha yangu, lakini sio kwenye interview yangu baby.
Muulize kwenye documentary.
Kwenye documentary yangu? Sasa nahusika vipi kama ndo nimeanza kushuti kuanzia nimeachika? Au ndo nina mimba? Mimi nina mimba kusikuwa na moja. Kwa kutoka hapo nimepitia vingapi wewe unajua? Na siwezi kusema namkimbia kwenye maisha yangu, ni uongo. Ni mtu ambaye ataendelea kuexist kama baba mtoto wangu, labda vifo vitokee.
GIGY, wewe ndio umesema ulimDM Cray. Uwaga unaangalia sifa gani kwa mwanaume na kitu gani kiliku attract kwa Mojay?
Mwanaume akiwa mpole tu mimi ananiweza.
I mean kwa Clay.
Akiwa tu mpole.
Ulijuaje kama ni mpole kwenye picha?
Mimi najua, mimi na read mind. But one thing about me, leo mimi nakujua kabla hujafungua mdomo. Najua watu wote watakuniuliza nini hapa, ndio maana naweza kuwajibu. I'm very smart person. I read people, I'm very social. Nimekuwa mtandaoni kabla wewe sijui kama utamiliki Instagram. Na wajua mtu kwa kumuona huyu ana hela, huyu hana, huyu anaigiza hapa hamna kitu, huyu ananiiga mimi, huyu ni mimi, mimi role model wake, huyu anipendi, huyu ananipenda, huyu bado mjini mpya, huyu tabia yake ni hivi, huyu mambo mengi, huyu anapenda sifa. So sikujua ni mpolela, nijua tu sio mtu ambaye anapenda vitu vingi. So that was too much for me kulena hayo mengine kama ni mpole, sio muongeaji, nitampenda, sitompenda. Unajua mapenzi nao ni kama udongo unaufinyanga. Nataka sasa hivi ikae namba 8. Kuna muda unaolowesha sasa mmezinguana, mnaanza kuunda ile namba 8 tuipeleke iwe 16 tumepanda. Unaitengenesha 8 unaweka huku moja unatengeneza udongo mwingine 4. So hatujazaliwa kujuana, tunajifunza kufanana. Yaani mimi nikikupenda, upendeke usipendeke utapendeka. Sikuchiti, nikikufumania sikupigi na kuunawisha na kuogesha tuondoke. Yaani wewe utachoka.
Uone ni sahihi.
Ni sahihi kwa sababu utabadilisha kila siku kati kila shetani na mbuyu mmoja, usikie mibuyu 8 wapi? Mbuyu huyo anakuja. Kwa mimi hapa nimejifunza kitu kimoja mzee baba. Mimi kama nakukubali, sio mpenzi hata msanii, mimi naweka open. Na utaenda kwa sababu mimi na nyota udaraja, unajua I'm so bridge. Nikikupost unatoboa. So bridge, very bridge.
Ndio maana unajiita mganga wa Yesu.
Mimi mganga nimemtibu na Masha.
Umesema GIGY ni kiki mganga wa Yesu Kristo.
Mimi sio nilisema natibu magonjwa sugu, stress, kwa sababu unajua nini? Mimi najua nyie wote mkiwaga mmeachana madem zenu, mmeumizwa, mnahisi mko down, cha kwenda cha kwanza kuview ni GIGY verified. Ikitokea pale una haja kumalizia mani. Maana hela una. Ni GIGY tu mnamhitaji kuona pale ongea ovyo. Kwanza nikiposti na hela mimi sipati likes. Nikiposti na stress. Nikipost sijui jamani leo huku nimeachika, watu ndio wanaona da sugar tunajua lazima uachike. Kwa yani siwezi kuwapa watu wanachokitaka na siwezi kufanya watu ambacho hawakitaki pia. Mahusiano yangu ishakuwa ni moja ya maisha yangu. Unajua mimi naweza nikala kupitia tu mahusiano mzee. Sio kwa sababu mwanaume ananipa hela, sio kwa sababu eti na wewe unani na mpost sijui kuna shows naingia, no. Napata furaha, amani ya moyo. Wanaume wengine unalala naye leo, ukiachana naye kesho nuksi jabar bugri. Yeah. Hamwezi kunielewa. Acheni tu nitulie. Umenielewa? Yaani na unapotulia unampenda mtu, unamficha wa nini?
Kwani aliumba kwa ajili ya kukaa kwa pani na nywele za kwa pani mbona zenyewe kuna muda zinainua mkono unaziona. So hakuna mapenzi ya siri. Yaani mimi nikikuficha ujue mimi sikupendi. Na inabidi ukae mbali, yani sikupendi.
Kwenye moja kati ya interview zako umesema kwamba una tatizo la bipolar.
Bipolar sio tatizo, ni ugonjwa.
Naye alikupima ukajua kwamba una bipolar.
Mi sina, ila nahisi kwa sababu ni ugonjwa wa kizungu sana, hata vipimo vyake Tanzania hamna. Ule ni ugonjwa ambao sometimes si huyu hapa huyu dada, si anaitwa nani huyu Suzana. Ila mimi nikakutana naye huyu sehemu ambayo tusijisikii kusalimiana naye. And that is okay to me. It may be problem kwake akajisikia mbona GIGY kanipotezea, ila mimi sijisikii. Na inanitokeaga sana hata Eloja kuna muda ukinipigia simu sijisikii, yani sijisikii kufanya interview, sijisikii kuongea na mtu yote, yani sijisikii. Sasa kama sijisikii utaniambiaje nijisikie? That is bipolar coming from. Bipolar mimi unaweza ukanipa hata milioni 10 sasa hivi. Umeelewa? Ila nikafika pale nikakurushia hela yako, kwamba ya nini mimi nina maisha, kumbe sina mia. Unaelewa? Hiyo ndo bipolar. Bipolar mtu anaweza kwambia mimi hapa sipandi Vogue, napandaga Lamborghini, haja hata kuiona kwa macho. That is the big meaning of bipolar. Na relate matatizo yangu na bipolar kwa sababu nitoe tu lawama. Bora mnione bipolar kwa sababu my dear, mimi naishi kwenye kujikuta kujisikia kila kitu. Mimi mwenyewe pale nilipo tu sijifeel kwamba nafanya nini.
Unajisikia kuzungumzia Suzana Beauty sasa hivi?
Sijisikii.
Una plan ya kuchora tattoo ya Cray?
Najisikia.
Maana Cray tumeona ana tattoo amekuchora.
Sio cry yule ni shabiki. Yaani mimi mwana anitesetese nisumbue kidogo hata nimekufumania yani wewe vipi hata una udemu au DMU, yani sisumbuki. Sasa hapo nakuwa sikuwezi na kuacha mapema. Yaani ushtui. Mwanaume ushtui jamani.
GIGY, ushe kumfanyia fujo mwanaume kwa sababu ya wivu wa mapenzi?
Mimi kitambo nafanya fujo hata wewe kwa mwanaume wangu nakufanyia ni baridi, hilo ni swala ambalo confirm deal kubaliana nalo ukiwa kwenye mahusiano na mimi, yani sina kifua hiko.
Hii kuna clip yako ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii hivyo hivyo.
Kajami.
Watu wakadai kwamba GIGY nowadays anavaa kigodoro. Na watu wakawa wanasema sometimes umefanya sijui surgery.
Ah, ba.
Subi ni kujibu. Kuvaa kigodoro kuna ubaya gani? Swali linakuja kwako wewe. Sina hela ya surgery kama Tanasha au dada yangu. Mimi kuvaa kigodoro kuna ubaya gani?
Dada kuna
Unaona?
Muna
Umetaka kufanya surgery?
Wewe tena kwa kulikuwa kuna upepo watu wanajaza. Hey, oi, na mimi nikajazwe tairi langu lijae.
Hilo ulikuwa nalo hilo.
Lakini sasa ndio siwezi kushtuka kwa kutokuwa nalo sasa hivi kwa sababu nimeliondoa mwenyewe na ninakunywa dawa za semgongwe mchana kutwa usiku kucha. Umeelewa kwamba hebu umesemaje?
issue ya kuvaa kigodoro.
Navaa sana.
Unavaa?
Tena usiniambie kwenye zile event, sijui zile carpet. Kwa sababu kule nakuwa na expectation nakutana na Kajala na Kalio. Aileen ana mipes. Sijui atapita nani sijui. Ha. Wengine hano dashuga nsivae. Kibox kifikia hata 50,000. Hakuna mtu atakuja kunibinya eti ngwa kavue. Wewe utafuta kufa wewe. Wewe changu. Tena ninavyo vinne na hadi cha silicone kuna muda wengine wanashikaga najua GIGY umenenepa naambia Silicone vipo vina ngozi kabisa kama ile unavyoweka ndani sasa. Chenyewe unakivaa kwa nje. Kina nanda na ngozi nga. Yaani kikiwekwa hapa hakuna balaa utalijua. Yaani mimi muda wa kumwaminisha mtu sivai kibox kwa sababu mimi najua marafiki zangu kibao wanavaa vibox. Mimi mwenyewe navaaga nikinikalia vizuri, nimeona gauni langu limetepweta navaa vizuri. Kuna nguo zikae unakuwa umechomekwa wewe Lomi. Yaani unakuta ngoja nisimame. Umeona kama hii? Hii ni track. Ndio unavaa gauni zile za kusema labda zile mwanamke nyonga za kumwaga. Wewe utavaaje mapaja yako shenzali shenzali? Lazima mwanamke ukae hivi. Na kinachokaa hivi kilichoumbwa pamoja ni kibox. So ndugu mwandishi, kibox hakina madhara, ndio maana vipo dukani na vinauzwa. Unaona kalio lako halijakaa vizuri, nguo imekupolepweta, chukua kibox chako tandika. Atake kugonga mwambie yes, sponge for everybody. Yes. Shenye yako wapi?
Tumalize na dada yetu Suzana.
Mna shida gani wewe na wewe Amber Lulu na Nai? Kuna shida gani?
Nani? Mimi na ambao tunatoa hizo shida.
Maana nyinyi na kina mama mnashindana na mtu ambaye hajazaa. Inakuwaje?
Kuzaa ni majaliwa. Kuwa mama sio kuzaa. Hayo ni majaliwa ya Mungu. Kuna watu ni wamama wamebeba maziwa. So my dear, don't take kwa sababu mwanamke kazaa basi ndo mama, akili yake basi ni mama. Mimi siwazi vitumbua wala ubuyu, nawaza unachokiwaza wewe.
Swali sasa, mna shida gani na Nai?
Na gani?
Nai Official.
Ndio ipi?
Vixen alikuwa baby wa Nameless Susan.
Vixen. Kweli mimi I've been video vixen 7 years ago. Should I talk about someone vixen? Oh my God, unanikosea ndugu mwandishi. Unanikosea sana.
GIGY, una kazi yote na familia WCB?
Yes, na kazi nyingi tuna show London. Tuna show London. Tuna show nyingi sana. Yeah, just coming. Things are coming.
Okay. London inahusiana na nini?
Like ni show. Yaani kama ukijua tu kwamba connection iko hapo kati ya WCB na GIGY Money. There's no one can destroy it.
Kwa hiyo yale maombi yako ambayo uliomba kwenye sherehe ya Klish kwa Diamond ukiwa unasema una collab naye yametimia kwa sasa hivi.
Oh. Nina show London. Collabo gani jamani? Mimi nililewa siku ile tu nilijiongelesha ni trend. Wewe unaweza kufanya nyimbo na Diamond? Sijui hata kuna kama niliongea collab wewe unakumbuka Susan? Nilisema. Sikumbuki. Sijisikia hata kuongea. Maswali yameisha.
Swala la kizushi.
Napenda ya kizushi.
Ulishawahi kufikiria kuacha pombe?
Mwanangu.
Ulishawahi kufikiria?
Ila ilikuwaje, nililewa sana afu nimeamka siwezi kula, tumbo linauma, nikasema nikinywa tena, ila nilipotoka hapo jinsi ya kupona ilikuwa ni kunywa pombe tena. Kwa hiyo kufikiria nafikiriaga kila nikitoka kulewa. Nafikiria kuwaza au ile nikilewa nakaaga hivi kwenye gari yangu. Namwambia Mungu nikifika nyumbani nikinywa pombe mimi. Lakini babu kubwa, ndio maana kuna Mungu kuna shetani. Hauwezi kukikimbia kitu ambacho huwezi kujikimbia pia. Sikiliza. Mimi siwezi kuacha pombe kwa sababu inanifanya nakuwa sina noma. Mimi na aibu unajua. Reality. Yaani ukimtoa GIGY Money unamjua wewe. Yaani mimi navesha kwa sababu moja. Mimi sio mtu wa kuogopa mtu, ila sio mtu ambaye wa kumwambia mtu ukweli kirahisi. Ila nikipiga vitu vyangu, hata huyu namwambia alivyonyoa hajapendeza King B, basi tu. Yaani basi tu. Yaani kuna hiyo hali kwamba nikiwa nimekunywa, yaani sikufikiri, sikuwazi, sina muda.
Kwa hiyo in short hauwezi kuacha pombe.
Na wewe unavyonichukulia mimi ni mlevi eh?
Hapana.
Okay, mimi nikwambia siwezi kuacha pombe kwa sababu pombe nayokunywa pia haiachiki. Ni pombe ya mwaka 1976. I drink very expensive alcohol in the city. Like I'm the one of girl ambaye sijawahi kuchanganya pombe tangu nimeanza. Kwa sababu sikuaga chizi kwa ajili ya pombe. I drink because I wanna feel the vibe of being high. Sipelekeshwi na pombe, hainibadilishi. Hata unifanyie interview sasa hivi uje kuniuliza nimelewa, nitakujibu the same thing kwa sababu sidanganyi. Hainichukui kuwa mtu mwingine. What I love alcohol is nakuwa tu sina aibu. Hicho tu.
Blaza pale alikuuliza kwamba kuna process ya kufanya collaboration na Diamond Platnumz, akasema kwamba ni pombe zilikupelekea vile.
Nikioga si wazi, si fikiri, sijisikii kuwaza muda huo nakuwa. Alafu kumbuka ukutana na Diamond. Uko naye hapo. Unataka kumwambiaje? Tulivyolala jana tumeamkaje? Yaani ukajikuta tu tutakawasikia wewe naye mnajuana. Kama idea mkutana na Diamond nitakaongea hata stories za mwaka 90. Sasa 808. Kiukweli collab mimi na Diamond nishamuomba sana, naendelea kumuomba hata hapa. Kwa hapo ilikuwa tu kwenye moja kuambia watu jambo letu linakuja, kwamba mwenyewe afikirie kichwani mwake kwamba niko serious. Ila sina collab yote ndugu yangu utani.
GIGY, umekuwa na utaratibu wa kusoma
GIGY, kwenye pombe ishia kukula.
Sijawahi.
Bible. Nikuona kwenye Instagram ulipost, umeposti una Agano Jipya ile, niliona, nilizoom kidogo.
Yeah. Hadi la zamani ninalo
Huo utaratibu huo ni wa mara kwa mara eh?
sana, sababu nimekosa marafiki kidunia na wahitaji marafiki kiroho. Nikiwa na maana hiyo.
Umefika mstari gani?
Ha?
Mpaka sasa ushafika mstari gani?
Yakobo mstari wa 3 mpaka wa 26.
Yakobo.
Kama sijakosea sijui mimi jamani.
Mwanzo 9 inasemaje?
Ila nakumbuka ukurasa wa 524.
Mwanzo 9 inasemaje?
Mimi kiukweli sisomi kukufaidisha au simsomei mtu kwa sababu ni paroko, lakini ninachojua mimi nilichojifunza kuna vitu ambavyo vinanijenga na kila mstari ambao umekaa akilini mwangu labda una relate na mimi. Nilijifunza tu nikusomee au
Soma. Soma, soma, soma.
sijisikii.
Yes, Bible.
No, iko hivi. Wanasema maneno au neno ni kama kwenye neno la dini, lakini neno au neno ni kama kibiriti, ambayo hicho kibiriti njiti moja inaweza kawasha msitu, which is neno moja kutoka kwenye ulimi au kinywa chako inaweza kubadilisha maisha yako yote, which is mimi ni mtu ambaye nimekuwa hata naweza nikabadilisha maisha yangu kupitia maneno kweli. So naweza kusema Bible sisomi kwa sababu nataka kufaidika kuonekana nasoma Bible Insta. Kuna vitu nataka kujifunza kwa sababu binadamu hawezi kunishauri.
Hakuna mtu ataniambia nikiwa naongea sana nazingua, hata siku hii. Hata siku hii. Kwanza ndo mnapenda. Ila kuna muda tu kwamba sitaki kuongea kila muda napokuaga naongea. Au sio kila neno inabidi itoke kwenye kinywa changu, hata kama na shida kwa ya kumfikishia mtu ujumbe. So that's what I learned from there. And it's very, very make me grow, bruh. Subscribe courage. Tumemaliza jamani, nashukuru sana, right?